Mimi niko kwenye game muda mrefu. Kila project inayokuja utasikia Young Lunya featuring Mimi Mars, Young Lunya featuring Marioo, Dully Sykes featuring Diamond, umeelewa? Chuksi featuring sijui Whozu, sijui Whozu featuring nani. Yaani collab za wanaume zimekuwa ni nyingi sana, na kimsingi ukitazama zile collab zinaenda mbali, kwa sababu wanachofanya, lengo la kufanya collab ni nini? Lengo la kufanya collab ni kuconnect mashabiki, kwamba mashabiki zangu na mashabiki zako tuwa connect ili tutengeneze kitu kimoja. So kitu ambacho nimekuja kukigundua kwamba wasanii wa kike hiki kitu wengi hawafanyi, na tuna wasanii wa kike wengi sana. Kuna kina Lulu Diva, kina Ruby, Nandy, sijui Zuchu, yani wako wengi, Karen, wako wengi na wanaimba, nani Sarafina, kuna Abi, unaona? Alafu kila mtu ana kitu chake special. Unajua kwenye dunia yetu hii, Shade, jinsi ulivyo wewe na nilivyo mimi tofauti. Inawezekana tuko age sawa, inawezekana tuna rangi sawa, kilo sawa, tunaishi maisha sawa, lakini hatuwezi kuwa sawa. Kuna sehemu tu lazima tutakuwa tofauti. Wewe utakuwa na kitu chako tofauti na mimi nikawa na kitu changu tofauti. So hicho kisiwafanye wao wasikutane au wasitengeneze combination ambayo kimsingi ingesaidia kukuza muziki wetu na pia ingesaidia kukuza tasnia kwa upande wao kama wanawake, kwa sababu hebu fanya imagination collaboration ya Lulu Diva na Nandy.
Yeah.
Ehe. Hebu imagine collab, Nandy na Zuchu waka connect mashabiki wao, utapata kitu gani?
Nandy na Zuchu. Wow.
Alafu hebu vuta picha huko nyumbani, unatazama show ya Nandy Zuchu wako kwenye stage moja wana perform, watu wataenjoy vipi mziki? Kwa sababu watu wanaimba mziki mzuri. Au ukaona collab ya Ruby na Nandy, Ruby na Zuchu, hii ushawaza collaboration yao itakavyokuwa?
Yeah.
Kwa dada wazuri, wana sauti nzuri. Sasa kwa nini, kitu ambacho mimi nimehoji kule Instagram, kwa nini hawafanyi?
Wanapendeza.
Wanaogopana, hawapendani, hakuna mtu ambaye ametokea kuconnect, au haiwezekani kabisa, na wote wako Dar es Salaam Tanzania. Lengo ni nini? Wanafanya mziki na kusema kwamba labda huyu atanizidi, huyu uongo. Nandy ana watu kibao, Maua Sama ana watu kibao, Karen ana watu wake, Ruby ana watu. Kwa hiyo kwa nini wao wasiconnect wakati ikawa ni biashara kubwa? Yaani ikawa ni sababu kufanya hivyo ni kuongeza idadi ya namba. Hata kama una numbers, kuna watu wanampenda mtu fulani, ukifanya naye basi kuna kitu kina, ndo maana ya collaboration. Ukitazama nje kuna watu wana mabeef. Nicki Minaj alikuwa na beef na nani? Cardi B. Hawana collaboration wa. Unalo na collaboration, ukiangalia views zimeenda. Umeelewa? Ngoma imeenda. Sasa kwa sababu gani huku Tanzania hicho kitu hakipo?
Hakipo, yeah.
Kwa hiyo ukiwaza hiyo unakuja kubwa, basi Bongo Flava yetu itasogea, lakini
Kwa upande wa wanawake
ni ngumu. Nimekuja kuona ni ngumu. Na sio wanawake tu, hata ikija kwa wanaume pia itakuwa tabu, kwa sababu huku hakuna support. Hawa wameshindwa kuconnect watu wao. Na ndio maana unakuta tazama watu ambao sisi tunawapeleka nje kutuwakilisha kama Tanzania kwa wanawake sio wengi, ni wachache. Na ukitazama tuna wanawake wengi wanafanya muziki hapa na wana numbers kubwa, wana views, wana nini, wanapata shows, wana maisha.
nzuri tu.
So kwa nini wameshindwa kuconnect kufanya collaboration? Kwa sababu gani? Hivi kweli msanii wa kike mwenye numbers anaweza kufanya collaboration na mwanaume, ashindwe kufanya collaboration na mwanamke mwenzake?
Kwa nini?
Kwa nini? Hapo ndo tunajiuliza kuna tatizo gani?
Kuna nini?
Lengo letu ni kukuza muziki, sababu walipofikia ama tulipofikia sasa tunahitaji mashabiki wengine. Yaani tunahitaji kwanza kujipush sisi kama sisi, na kujipush nje au kujipush tofauti na hapa, ni lazima sisi tuweke nguvu
Nguvu ya
wenyewe kwa wenyewe, yani tuweke nguvu. Lakini tukiweka matabaka hivyo hivi, kweli wasanii zaidi ya 20 kweli wameshindwa kuorganize wakatoa kitu, hapa kuna tatizo. Na hili tatizo kimsingi tusipolifanyia kazi, basi tunaweza hapo baadaye tukakosa wanamuziki wa kike wakubwa sana, au kama tutakuwa nao basi tutakuwa nao wachache ambao kimsingi power yao itakuwa inategemea kitu fulani.
chache sana. Yeah.
Yeah, tutakapoelekea huko. La sivyo basi wakae, kama kuna tofauti, kama kuna nini basi wamalize. Kimsingi mimi ninachojua binadamu Hatuwezi kukamilika, hatuwezi, I mean, hatuwezi kuwa sawa. Yaani wewe unaweza ukawa una hiki cha kwako, basi huyu ana hiki. Umeelewa? Huyu ana hiki, iko hivyo, hamwezi kuwa sawa. Yaani wewe useme eti mimi ndo naimba, najua kuimba kila kitu mimi. Uongo. Inawezekana ukawa mzuri kwenye kuandika, inawezekana ukawa mzuri, una sauti nzuri, inawezekana ukajua kupiga back vizuri, unaweza ukawa unajua, yani kila mtu ana kitu chake special ambacho anacho, ambacho kimsingi wenge connect, nini kinatokea?
Chake special.
Kinatokea kitu kikubwa na kizuri ambacho kimsingi mimi nilikuwa napenda kuona hivyo. Nilikuwa natamani kuona shows wa dada wengi wanapeana support. Nilienda kwenye show ya Marioo. Marioo kaimba nyimbo zake nyingi, lakini katikati hapa akaja Young Lunya akamsupport kwenye show. Umeona kitu kama hicho?
Inakuleta vibe kwanza.
Inaleta vibe kwamba yeah, unaona kwenye stage moja una enjoy.
Unajua
Lakini ukisikia mfano Nandy amefanya show yake,
kumleta dada
yani huwezi kukuta. Yani huwezi kukuta wako kwenye stage watu wanawake ambao wamefanya vizuri wako pamoja. Ni ngumu, yani huwezi kukuta. So tumemiss hicho kitu. Kwa hiyo mimi nadhani sijui ni nani au sijui ni nini kifanyike ili iondoe ukungu, yani iondoe vuguvugu. Kama kuna mabifu ama kuna chuki binafsi au kuna nini, basi ziishi, tufanye kazi. Kuna ngoma moja nilifurahi sana niliiona. Mama ilifanya, inaitwa Butterfly nadhani. Wanamuziki wengi walikutanishwa kaimba nyimbo inaitwa Mama. Mama, sijui nini, naimba. Wale kuna watu wameimba mule, watu wameonyesha uwezo wao. Sio kwamba wamefunikana, kwamba wameimba vibaya.
wafunikana uwezo wake itoke vipi, lakini fresh.
Hapana, kila mtu ameonyesha uwezo wake, nyimbo ni nzuri, hey, ndio kinachotakiwa hicho. Sababu lengo mimi sidhani kama eti Karen anafanya muziki wake au anafanya kazi yake eti amshushe labda Lulu Diva, au anaimba mimi naimba hivi Lulu Diva, sijui mimi naimba hivi. Anaimba anapelekea mashabiki.
Sidhani shabiki wake.
Ili mashabiki waende kwenye. So lengo kama ni mashabiki, basi kwa nini wasitengeneze combination ambayo itaenda kuwafurahisha mashabiki? Kuweka mabifu, matabaka. Mimi niona kama bifu na nimeona kama matabaka kwa sababu hajawahi kutokea hicho kitu.